Hali gani mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha zile kurasa za mbele za magazeti yaliyotufikia hapa NEC Online TV, tukiangalia vichwa vya habari vinasema nini katika kurasa hizo za mbele. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 12 Desemba mwaka 2023. Naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukaangalia magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema Samia kulipa Profesa J apandikizwe figo, atatoa milioni 47, achangia milioni 50 zitibu wasio na uwezo. Taasisi yahitaji milioni 800 isaidie wagonjwa 50. Profesa Janabi aeleza dalili hatari magonjwa ya figo. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Habari Leo toleo la Afrika Mashariki. Basi unaweza kuisoma zaidi habari hii ili ujue kiundani zaidi kuhusiana na magonjwa ya figo. Habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele ikisema waliomzushia kifo Dkt. Mpango kukiona, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Na nyingine ikisema wazee waomba mjane wa bilionea Msuya aachiwe, ni habari bila shaka ikitokea huko mkoani Arusha ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma linaongozwa na habari inayosema vigogo Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwania kombe la Mapinduzi, Benchika aiwekea mtego Wydad. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti Habari Leo. Nyingine ikisema Singida yaishusha Simba ligi kuu, ni habari ikizungumza ligi kuu ya Tanzania bara. Na sasa tuliangalia gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema tiba ya figo, Rais Samia kumsaidia Profesa J afika ukumbini akisukumwa kwenye kiti mwendo. Lissu Mnyika wasema dash dash. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe na ikiambatana na habari picha hapa ikionyesha Profesa J akionyesha hivi kuonyesha heshima kwa waliohudhuria katika ukumbi huo akiwa katika kiti cha magurudumu kile akiendeshwa na msaidizi wake. Katika ukurasa huu wa mbele gazeti Nipashe kuna habari nyingine inasema ripoti maalum makazi mashamba ya kisiwani Ukerewe yalivyomezwa ziwani, na kuna habari picha hapa ikionyesha soko la samaki la Kakukuru wilayani Ukerewe mkoani Mwanza likiwa limebomolewa na maji yanayoongezeka ya ziwa Victoria. Soko hili kwa kweli bila shaka siku si nyingi litabomolewa kabisa na maji haya ya ziwa Victoria. Katika habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema Nape atangaza msako wa zushi kifo cha Mpango. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma linaongozwa na habari inayosema Yanga Chivaviro sasa kimeeleweka, uongozi wasema tayari kazi imefanyika na wamemaliza usajili mapema, kilichobaki ni dash dash. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho, na nyingine ikisema Benchika abakiza kazi moja tu Simba. Ni habari ikipamba na habari picha ikionyesha Baleke huyo akipepetana na mchezaji wa timu ya Wydad. Naam, gazeti la Nipashe hilo kwa habari za michezo na burudani. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele inaongozwa na habari inayosema mwarobaini migogoro ya kodi wapatikana, taasisi huru ya usuluhishi yaanza kazi, inatoa uamuzi ndani ya siku 30, wananchi ruksa kuilalamikia TRA, kamishna mkuu wafanyakazi. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema Biteko asema Rais Samia muumini namba 1 wa maridhiano. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na nyingine ikisema serikali ya watumia salamu waliomzushia Dkt. Mpango. Ni habari zikiandikwa ukurasa wa mbele gazeti Majira. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa nyuma linaongozwa na habari inayosema Simba Sports Club waanza kuivutia kasi Kagera Sugar, kunoa bunduki zake kuikabili Wydad. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa nyuma, na nyingine ikisema Simba JKT Queens fainali ya kibabe leo ngao ya jamii, serikali ya ikalia kooni Yanga Sports Club. Ni kuhusu nini? Basi unaweza kulipata gazeti hili la Majira katika habari zake za michezo na burudani. Na tuliangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari ikisema wataalamu wa afya waonya kuzaa bonge si afya. Haya, kuzaa bonge si afya ni habari inasema, wasema uzito uliopitiliza ni dalili za magonjwa yasiyoambukiza. Waonya kuhusu Ulaji wa mama wakati wa ujauzito, kisukari, figo vya tajwa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili Mwananchi ikiongoza gazeti hili kuhusiana na masuala hayo ya afya. Mahakama ya mwita Gekul kujibu tuhuma ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mbele, na nyingine ikisema nauli mpya utata, LATRA yatoa onyo, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, ikiwa ni siku hizi ambazo watu wanakwenda mapumzikoni katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo LATRA imetoa onyo. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza. Basi tumalizie katika kipindi hiki cha magazetini leo kwa kuliangalia gazeti la Mwana Sport ambalo katika ukurasa wa kwanza linaongozwa na habari inayosema sasa ni Master Manu Labota Bola. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Bila shaka haya ni majina ya wachezaji, tutajua tu huko mbele ya safari. Yanga kumwaga fungu la maana, Moloko ndiyo hivyo yatinga kafu kunyimwa ushindi huko Ghana. Ni habari ikiambatana na habari picha hapa, na nyingine nasema Matola Benchika wagawana usajili chama mambo magumu. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Mwana Sport. Usiku wa maajabu UEFA Champions League ni hii leo. Na hii ni habari kutoka huko barani Ulaya ikizungumzia michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Na mtazamaji wa NEC Online TV, kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa magazetini leo kutoka NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.